Ya leo ipo tofauti.
Uno munsi iratandukanye.
Haleluya.
Amina.
Nitamshukuru Mungu
Ndaza gushimira Imana
kwa wimbo
ururirimbo
wa wokovu,
rw'ukwishikana,
wimbo wa namba 9.
ururirimbo nimero 9 mu ndirimbo z'agakiza.
Niliona siwezi kusimama na mimi nitahubiri.
Ndabonye yuko simaguruke kandi nza kuvuga ubutumwa.
Nitaka nisimame tu nianze kuimba na kucheza, nikasema hapana.
Ndaravye mpaguruke ntangure kubyina ntamba, ariko mvuze ati reka ntekereze.
Tulia. Haleluya. Tuimbe, ni wimbo wa Kiswahili.
Turirimba ururirimbo rwo mu Giswahili.
Naiamini damu yako na msalaba wako Yesu, Mwokozi wangu wa pekee, napata yote kwako. Uliyoyaahidi napata kwa imani, huwezi kuniacha mimi, napata yote kwako. Kwa damu nimetakasika, na mto wa uzima wako waniletea nguvu tele, napata yote kwako. Uliyoyaahidi napata kwa imani, huwezi kuniacha mimi, napata yote kwako. Nafungwa kwa upendo wako, njiani unaniongoza katika kwako. Uliyoyaahidi napata kwa imani, huwezi kuniacha mimi, napata yote kwako. Nakupenda Bwana Yesu, waisikia niombapo, wanipa jibu la maombi, napata yote kwako. Uliyoyaahidi napata kwa imani, huwezi kuniacha mimi, napata yote kwako. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amina.
Jamani, siku ya leo ni siku tofauti.
Bantu b'Imana, uno munsi uratandukanye n'indi minsi.
Ni siku ya ufufuo.
Ni umunsi w'izuka,
Ni siku ya ufufuo wa Yesu Kristo.
ni umunsi w'izuka rya Yesu Kristo.
Lakini mimi nitazungumza kuhusu kufa.
Ariko rero jewe nza kuvuga ku bijanye n'urupfu.
Kifo. Kifo ni nini?
Urupfu ni iki?
Watu wanasema kifo ni nini?
Abantu baba bavuga urupfu, urupfu ni iki?
Kilitoka wapi?
Urupfu rwavuye he?
Kwa nini kifo kila mara?
Kubera ko urupfu buri mwanya, urupfu rurahangayishije abantu.
Kifo kinatesa watu. Hata mtu angali kijana anaenda tu.
Umuntu usanga akiri urwaruka aragiye gusa,
Hata angali fia anaenda tu.
akiri umukobwa muto aragiye,
Hata angali mtu anatumika mambo ya nguvu lakini anaenda tu.
nubwo aba ari umuntu akirimo akikora ibikorwa by'ingufu ariko aragiye.
Watu wanajiuliza sana kuhusu kifo.
Abantu baguma biyumvira ku bijanye n'urupfu.
Tutafanya nini na kifo?
Mbega turokora iki ku bijanye n'urupfu?
Kifo kililetwa na nani duniani?
Urupfu rwazanywe nande hano ku isi?
Bwana asifiwe.
Amina.
Amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Dukomere.
Tunaendelea kuzungumza maneno ya Mungu.
Turabandanya kuganira amajambo y'Imana kuri uno murango.
Mchana wa leo ni mchana mzuri sana.
Ni umurango mwiza kwibuka urupfu.
Kukumbuka kifo. Kifo ni nini?
Urupfu ni iki?
Kimeletwa na nani kwetu?
Urupfu rwazanywe nande muri twebwe?
Sisi tunapendeza sana.
Twebwe turi beza cyane,
Miili yetu ni mizuri.
imibiri yacu ni myiza, turabereye,
Tunapendeza. Lakini huyo kifo akifika tu anatubeba.
ariko urupfu rusitse, urupfu ruradutwara.
Anatupeleka wapi?
Urupfu rudutwara he?
Tungeishi tu.
Twobandaniza tubaho gusa.
Huyu kifo ni nani?
Uru rupfu ni nde?
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Naomba tusome maandiko Takatifu.
Ndabasabe dusome Ibyanditswe byera.
Tusome Mwanzo
Dusome mu Itanguriro
sura yake ya 2
igice cya 2
mstari wake wa 17,
umurongo w'17,
wa mwisho ni wa 18.
umurongo wa nyuma n'uw'18.
Mwanzo
Itanguriro 17. Anahitaji mtu wa kusoma.
tu haraka kwa kusoma vijana,
Tube twihuta gwaruka gusoma.
sio mtu mmoja tu kila wakati kusoma.
Si umuntu umwe gusa bari abo barasoma.
Hii ni shule hapa tunafundisha,
Aha turi nko mw'ishure turiko turigisha.
inafaa kila mtu kujifunza kusoma.
Bisabwa yuko buri muntu yiyigisha gusoma.
Mwanzo 2:17.
Yeah.
Mwanzo 2:17 nitasoma katika jina la Yesu. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Amen.
Amen.
Dusome Itanguriro igice cya 2 umurongo w'17. Ariko igiti kimenyekanisha iciza n'ikibi ntuzukiryeko, kuko umunsi wakiriyeko uzopfa nta kabuza. Amina.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Huo ni wakati
Uyu ni umwanya.
wa kale sana.
Ibi byari mu kahise cyane rwose.
Kila mtu anajua habari hii
Buri muntu wese arazi kubizanye na ino nkuru
ya kwamba pale Edeni kulikuwa shamba mzuri.
yuko hajya muri Edeni hariho ishyamba ryiza cyane.
Mungu alikuwa anafika kila mara, anafika pale kwa kuongea na Adamu na Eva.
Imana yamishika hajya buri gihe buri gihe, ariko aravugana na Adamu na Eva.
Walikuwa wanapendeza sana pale.
Bari bahimbawe cyane rwose hajya,
Lakini kipindi kilifika walishindwa, walishindwa, walishindwa kutekeleza.
ariko hashize igihe barananiwe, barananiwe, barananiwe gukurikiza ibyo babwiwe.
Mtu anaweza kuja kwako anakuambia hili na hili, lakini ndani yako una ujuzi, una elimu ya kusema hapana, sio hivyo.
Umuntu yoshobora kuza iwawe akakubwira iki n'iki, ariko muri wewe urafise ubumenyi, urafise ubwenge yo kuvuga ati oya si uko.
Lakini huyo mama alishindwa, alishindwa.
Ariko uno muvyeyi yarananiwe, yarananiwe.
Alichukua tunda la mema na mabaya.
Yafashe icamwa, icamwa c'ibibi n'ibyiza.
Hapo ndipo tulikufa.
Aho niho twatanguriye, niho bibi byashitse.
Mauti ilikuja. Maana unaweza kuwa na viulizo sana moyoni mwako
Yoshobora gushika wiyumvira cyane mu mutima wawe, mbega urupfu ni iki?
ya kwamba kifo ni nini? Kimekuja aje?
Urupfu rwaje gute?
Kimeletwa na nani?
Urupfu rwazanywe nande?
Huyu mama na huyu baba wameshindwa kustahimili huyu jaribu aliyomfuata.
Uyu muvyeyi n'uyu mupapa barananiwe, barananiwe kubandanya, barananiwe kwihangana rino geragezwa.
Hivyo ndo sababu tuko hapa.
Aho nico gituma turi hano,
Ndo sababu tuko hapa.
nico gituma turi hano.
Ni kifo cha Bwana Yesu Kristo.
Ni urupfu, ni urupfu kwa Yesu Kristo.
Haleluya.
Amina, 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 amina.
Bwana asifiwe. Tunaendelea tu na somo letu.
Turabandanya n'icigwa cyacu.
Naomba unifuate.
Ndagusaba unkurikirane, undabe gusa nanjye ndakurabe.
Uniangalie sawa tu. Na mimi nikuangalie sawa.
Sawa.
Maana Yesu Kristo pale Yerusalemu wakati alipokuja hapa hakuja na lengo tofauti.
Kubera Yesu Kristo ajya muri Yerusalemu, igihe yaza hano yaje n'imipango itandukanye.
Hakuja na lengo tofauti.
Ntiyaje afise imipango itandukanye,
Alikuja na lengo la kuokoa mwanadamu.
yaje hano aje gucungura umwana w'umuntu.
Mwanadamu alipoonekana hapa duniani
Umwana w'umuntu amaze kubonekana hano mu isi
ameshikwa na dhambi.
yuko yari yabaye kubohwa n'ibyaha,
Bwana Yesu
Yesu bica biboneka yuko Yesu aza hano,
ikaonekana aje hapa. Ikaonekana aje kwa njia ya mwanadamu.
bica biboneka yuko Yesu aza hano yigize umwana w'umuntu, biboneka yuko aza uko nyene.
Ikaonekana aje tu. Maana Mungu alipoumba ulimwengu mzima, aliumba vitu vyote.
Kubera Imana igihe yaremye isi, Imana yaremye byose, yararemye imisozi, ararema ibiyaya,
Aliumba milima, akaumba mabonde, akaweka mapendezo nyingi sana.
arashyiraho ibintu bihimbaje cyane.
Lakini alikuwa kabla hajaumba mwanadamu,
Ariko aho hose nta mwana w'umuntu yari bwaremwe.
Mungu hakutulia, Mungu hakuacha.
Imana ntiyaricaye aho, Imana ntiyaretse.
Alikuwa na elimu ya juu sana.
Imana yari ifise ubwenge bwinshi cyane.
Nifanye nini?
Mbega nkora iki?
Yote dunia hii itawaliwa na nani?
Iyi si yose itwagwe nande, irongorwe nande?
Ardhi hii
Irino si yose irongorwe nande?
ilimwe na nani?
Ninde ashobora kurima hano hantu?
Ndani ya ardhi muna mazao,
Hano ku isi hariho ivyimburwa, hariho ivyamwa byinshi birofasha.
muna matunda mengi, itasaidia. Yeyote ilipa Mungu elimu ya juu sana
Ibyo byose byatumye Imana igira ubwenge cyane kwiyumvira umwana w'umuntu.
kutafakari mwanadamu. Ikaonekana.
Biboneka yuko arema umuntu,
wa nusu ya akili yake.
umuntu atafise ubwenge nk'ubw'Imana.
Nitampa nusu ya kutafakari mema na mabaya.
Ndomuha igice cyo kwiyumvira ibyiza n'ibibi.
Tupigie Bwana makofi.
Tukomere Imana amashyi.
Haleluya.
Amen.
Yesu akaja akajifanya mtu,
Yesu acaraza. Yesu yigira umwana w'umuntu.
akajifanya azaliwe na mtu.
Umwana Yesu acayigira nk'umuntu yabyawe n'umwana w'umuntu.
Angeshuka mbinguni na kufika,
Yari gushobora kumanuka avuye mu ijuru agashika hano.
ungemkimbia kwamba ni mzimu.
Mwari gushobora kumwiruka ngo ni umuzimu.
Huyu ni nani?
Mbega uyu ninde?
Akajifanya mwanadamu, akajifanya mtu ili wewe umfikie tu.
Acabona yigira umwana w'umuntu. Acabona yigira umwana w'umuntu. Kugira wewe, kugira umwumvirize gusa.
Ulikuja mbali sana kwa kufika siku ya leo kuitwa wewe ni mwana wa Mungu, ulikuja mbali sana.
Waje kure cyane. Kugira ushike uno munsi. Kugira witwe umwana w'Imana. Waje uvuye kure cyane.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina, amina.
Tunaendelea na somo letu.
Turabandanya n'ikigwa cyacu.
Kichwa chetu ni kifo.
Ijambo ry'umutwe cy'ikigwa cyacu ni urupfu.
Urufu. Urufu.
Urupfu.
Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Lufu.
Urupfu.
Lwaraje.
Kifo kilikuja.
Lwaraje.
Kilitoka wapi?
Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Kifo kimekuja wapi?
Mbega urupfu rwavuye?
Ndio somo letu la siku ya leo.
Nico cigwa cyacu c'uno munsi.
Tusome kwanza Luka.
Tusome muri Luka.
Tusome Injili kama ilivyoandikwa na Luka
Tusome muri Luka
sura yake ya 23
igice ca 23.
kwa 44.
Igice ca 23.
Luka 23 sura ya 23 na mstari ule wa 40 na 44. Hapo ilikuwa yapata saa 6, kukawa giza juu ya nchi, kukawa giza juu ya nchi yote hata saa 9. Niendelee.
Endelee.
Jua limepungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati. Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Alipokwisha kusema hayo, alikata roho. Yule akida alipoona yaliyotukia, alimtukuza Mungu akisema, hakika yake mtu huyu alikuwa mwenye haki. Amen.
Amen.
Tusome Luka igice ca 23 guhera ku murongo wa 42 gushika ku 47. Indazi y'amajambo ivuga ati urupfu rwa Yesu. Kandi hari nk'isaha 6 ubwira kabiri bukorana mu gihugu cyose, bushica mu isaha y'icenda. Izuba ryazimanganye, igihuzu gikingiriza ahera cane h'urusengero gitanamukamwo kubiri. Yesu amaze gusemerera n'ijwi rirenga aravuga ati: Data, mu maboko yawe niho nshize ubugingo bwanje. Ahejeje kuvuga atyo aracikana. Umugabisha w'abasoda 100 abonye ibibaye ahimbaza Imana ati: Nukuri uyu muntu yari umugororotsi. Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Tulisema neno letu ni kifo,
Twavuze ijambo ryacu uno munsi ni urupfu.
mauti, urufu.
Urupfu. Amen, amen.
Mauti imekuja wapi?
Urupfu rwavuye he?
Huyu mauti anatesa dunia mzima.
Uru rupfu rurateye ingorane mw'isi hose.
Mauti ana njia nyingi tu.
Urupfu rufise inzira nyinshi ko nyene.
Anaweza kuja hapa hapa nilivyo hivi.
Urupfu rurashobora kuza hano nyene mpagaze.
Utashituka na anguka tu.
Gusanuka gusa ntemvye gusa.
Nimeenda hivi.
Uko ndapfuye.
Njia za mauti ni nyingi.
Inzira ni nyinshi z'urupfu.
Njia za mauti ni nyingi ndugu yangu.
Hari inzira nyinshi z'urupfu.
Bwana Yesu alikuja ili wewe ukombolewe.
Amen.
Yesu yaje ngaha kugira wowe ucungurwe.
Ndio sababu ya Yesu kuja hapa.
Nico gituma Yesu yaje hano.
Ule mtu alipofanya kosa pale, wakaona nimefanya mtu kwa mfano wangu,
Urya muntu amaye gukora icyaha, acabona ndaremye umuntu mw'ishusho y'iwanje, wo kwiyumvira ibyiza n'ibibi.
wa kutafakari mema na mabaya. Hapo ndipo hukumu yako ilikuja.
Aho niho haciye habonekera igihano cyawe.
Kutafakari mema na mabaya.
Kwiyumvira byiza n'ibibi.
Ukifanya hiki ni mbaya, ukisema hiki ni nzuri.
Ukoze iki ni kibi, ukoze iki ni cyiza.
Hapo ndipo hukumu yetu ilikuja.
Aho niho haciye hava igihano cyacu.
Bwana Yesu atuhurumie.
Amen, amen.
Yesu kama Yesu, kama Mungu, aliona ya kwamba hawezi Kushikamana na uungu mbinguni.
Yesu nka Yesu, nk'Imana, Yabonye yuko adoshobora kwifatanya n'Imana yo mw'ijuru kugira ubandanye n'amagorwa,
Uendelee kuteseka, uende ile moto ya jehanamu.
ntugende muri uriya muriro wa Gehinomu.
Akaja mwenyewe.
Yesu asabona nyene wenyene yiziye.
Alipokuja alizaliwa.
Amaze kuza hano yaravutse, amaze kuvuka,
Alipozaliwa, alipoanza injili hapa duniani,
atanguye iby'ijambo ry'Imana hano mw'isi,
alikuwa akisema kila mara, nitakufa.
yahora avuga buri mwanya ati yuko aropfa, ati jewe nzopfa, ndopfa kubera mwebwe.
Mimi nitakufa. Nitakufa kwa ajili yenu. Anawaambia kweli iliyopo.
Yabandanya ababwira ukuri kuriho, ariko benshi muri bo barananiwe gutaha.
Lakini wengi walikataa kweli yake. Walisema huyu anakuja kuchukua ufalme wetu.
Bavuze ati uyu muntu agiye kudutwara ubwami bwacu,
Huyu mtoto wa Yusufu tu hapa hapa juzi juzi tumemwona amezaliwa hapa tu.
uyu muhungu wa Yosefu avutse kuze ejo ejo bundi tumubona, ntigishoboka, ntibishoboka kuri uyu, ati uyu aropfa kugira aveho, kugira tubandanye n'ubwami bwacu.
Haiwezekani. Huyu haiwezekani. Atakufa tu. Ili aondoke tupate ufalme wetu. Hivyo ndivyo Yesu alikuja.
Uko niko Yesu yaje,
Hivyo ndivyo Yesu alikuja kwetu.
uko niko Yesu yaje iwacu,
Kuja kutuokoa na dhambi.
yaje kuturokora twebwe abanyabyaha.
Tulikuwa kwenye dhambi wa kutupa.
Twebwe twari dufise ibyaha byinshi,
Hatukujua hiki ni dhambi.
ntitwari tumenya iki yuko ari icyaha,
Lakini kipindi alikuja kwetu,
ariko Yesu amaze gushika iwacu
tukawa na ufahamu wa dhambi.
twaciye tumenya ibyaha,
Tukawa na ufahamu wa isiyo dhambi.
twaciye dutangura kumenya ibitari ibyaha.
Kama unafanya dhambi leo ndugu yangu,
Nimba ugikora ibyaha mugenzi wanje, hariho igihano kikurindiriye,
hukumu ipo kwa ajili yako. Tayari umeonyeshwa hali ya ukweli ipo.
uza wareretswe ukuri ukungene bimeze.
Lakini kama unarudilia yale matapishi uliyotapika,
Ariko nimba ubandaniriza muri biriya bidashwe, hariho igihano, hariho igihano, nturohunga ico gihano.
hukumu ipo. Hukumu ipo. Hautaikimbia hukumu. Huyu akida
Uyu mugabiza w'abasirikare bakuru amaze kubona ibyakoretse, avuze ati ni ukuri
alipoona yaliyotendeka pale, akasema hakika huyu ni mwenye haki.
uyu ni umuntu w'ukuri,
Huyu ni mwenye haki.
uyu ni umuntu w'ukuri.
Pazia la hekalu likapasuka.
Kirya gihuzu cyari mw'ishengero kiracantamuka.
Yerusalemu yote watu walichanganyikiwa.
Yerusalemu yose abantu bagize ibibazo,
Wanafunzi walikwenda huko na huko, na wengi wakauawa hapo hapo kwa ajili ya mwenye haki ameenda.
abigishwa birukanga hirya no hino, abandi barishwe ubwo nyene kubera umuntu w'ukuri yishwe.
Nyinyi ndio watu wake, nyinyi hamutakaa.
Mwebwe nimwe muri abantu biwe, nimurokwicara.
Mitume waliteswa kwa ajili ya kifo cha Yesu
Abigishwa biwe barahuye n'ibibazo kubera Yesu, abandi barahunze.
na wengi wakakimbia, lakini akida akasema ya kwamba huyu alikuwa mwenye haki.
Ariko uyu mugabisha w'abasirikare avuze uyu muntu yari umuntu w'ukuri, uyu muntu yari umuntu w'ukuri.
Huyu alikuwa mwenye haki. Tupigie Bwana makofi.
Dukomere amashyi Imana.
Leo nimekwambia kwamba sitazungumza ufufuo wa Yesu Kristo.
Ino munsi ndababwiye ko ntaza kuvuga ko n'izuka rya Yesu Kristo.
Nitazungumza kuhusu kifo.
Ino munsi nza kuvuga ku bijanye n'urupfu.
Kifo kimekuja wapi?
Urupfu rwaje gute?
Ndio maana tumekufa.
Nico gituma dupfa, ariko dupfume dupfa basi kubw'umubiri, ariko ntidupfe mu bwa mpwemu.
Lakini ijapo tufe mwili, tusife roho. Mwili inaweza kuoza tu.
Umubiri woshobora ukabora,
Hata awe nani ataoza tu.
nuko yoba ari ndazobora, nuko yoba yitwa ndazobora,
Hata itwe nani ataoza tu. Lakini roho yako isioze.
ariko mpwemu wawe ntabore.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Wiki iliyopita tulikuwa na majonzi sana hapo nyumbani kwetu.
Indwi iheze twari dufise amarira cyane hajya muhira,
Tulipoona rais wa Afrika kwetu ameuliwa.
tumaye kubona perezida wa Afurika iwacu apfuye, uyo yitwa Magufuli.
Huyu anaitwa Magufuli. Tumelia sana pale nyumbani.
Twararize cyane hajya muhira,
Najua kila Mwafrika alimulia pale.
ati ndazi cyane abanyafurika benshi baramuririye, barababaye, ariko yaragiye, yaragiye.
Alinungunika sana. Lakini alikwenda tu. Alikwenda. Mauti ilimchukua.
Urupfu rwaramutwaye, yatwawe n'abantu,
Alibebwa na watu. Gari zilimbeba.
imodoka zaramutwaye.
Na wengi walikufa kama vile Yesu alipokufa ile siku alipokufa Yesu.
Benshi urya munsi barapfuye nk'uko Yesu yapfuye.
Hivyo ndivyo mauti ilivyo.
Uko niko urupfu rumeze.
Mauti haioni mtu.
Urupfu ntiruraba umuntu, urupfu ntiruraba uburinde.
Aiangalie nani. Lakini nakwambia kizuri, usioze roho yako.
Ariko ndakubwira ikintu, ntuze ubore umutima wawe, ntuwonone umutima wawe.
Usiharibishe roho yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Utasema kama ule mama
Shima Yesu.
Nza kuvuga nk'urya muvyeyi
mambo ya roho anaipeleka peleka sana tu.
ati amajambo y'umutima yatwaratwara uko nyene, ati urya n'umuntu w'umutima,
Yeye ni mtu wa roho. Mimi ni mtu wa roho.
jewe ndi umuntu wa mpwemu,
Mimi najijua mwenyewe.
jewe ndiyizi ndi umwe,
Hata unitafakari kwa mengi tu.
nubwo wonyiyumvira ko menshi, jewe ndi umuntu w'umwemu,
Mimi ni mtu wa roho. Najua niko ndani ya dunia.
ndazi ndi mw'isi, ndi mw'isi,
Niko katika dunia. Ninaweza nikakwae.
ndoshobora nkatsitara, ariko jewe ndi umuntu wa mpwemu.
Lakini mimi ni mtu wa roho. Mahubiri yangu yote Nasemaga mambo ya roho tu.
Inyigisho zanje nyinshi ndamavuga ku bijanye na mpwemu, kubera uyu mpwemu
Maana roho huyu ndo atageuka kuwa mtu hai mbinguni.
niwe azohinduka kuba umuntu muzima iyo mw'ijuru.
Huyu roho huyu asipokufa nitakuwa niko mzima siku zote za maisha yangu.
Kubera uyu mpwemu atapfuye, ndobandanya ndi muzima ubuzima bwanje, kubera ndakunda mpwemu, ndakunda ibintu byinshi bya mpwemu.
Maana napenda sana roho. Napendaga mambo ya roho sana. Haleluya.
Amina, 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 amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea.
Turabandanya,
Tusome Mathayo
dusome muri Matayo,
27
Matayo igice cya 27,
20
Matayo igice cya 27 umurongo wa 20.
25 ndio mwisho. Mathayo, Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo
Dusome muri Matayo sura ya 27.
27 20 25 ndio mwisho.
Dusome muri Matayo igice cya 27 umurongo wa 20 gushika kuri 25.
Nao wakuu wa makuhani na wazee wakawashawishi makutano ili wamtake Baraba na kumwangamiza Yesu. Basi liwali akajibu akawaambia, mnataka niwafungulie yupi katika hawa wawili? Wakasema, Baraba. Pilato akamwambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo? Wakasema wote, asulubiwe. 23. Akasema, kwani ni ubaya gani aliyoutenda? Wakazidi sana kupiga kelele wakisema, na asulubiwe. 24. Basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatwaa maji akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki. Yaangalieni haya ninyi wenyewe. Watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Amen.
Amina. Dusome Matayo igice cya 27 guhera ku murongo wa 20 gushika ku murongo wa 25. Ariko abaherezi bakuru n'abashingantahe bosha ishengero ngo rimusabe Baraba, yicishe Yesu. Ico cegera kirababaza kiti: muri abo bompi uwo mugomba ko ndabarekurira ninde? Nabo baramwishura bati: ni Baraba. Pilato arababaza ati: none Yesu yitwa Kristo we ndamugire nte? Bose bati: nabambwe. Arababaza ati: kuki? Yakoze ikibi ki? Ariko barushiriza gusemerera cyane bati: nabambwe. Maze Pilato abonye ko arushwa n'ubusa, ariko ko barushirije kuvyura umugumuko, yabira amazi akarabira imbere y'ishengero ati: jeho ndacuna kubw'amaraso y'uyu mugororotsi n'ivyanyu. Abantu bose baramwishura bati: amaraso yiwe araba ari twebwe akora n'abana bacu. Amina.
Haleluya.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Hiyo yote ni njia ya kutafuta mwanadamu.
Aho hose ariko ararondera umwana w'umuntu, na ibyo byose kwari kurondera umwana w'umuntu,
Hiyo yote ni kutafuta mwanadamu. Hakuna kingine ambacho kingekuwa pale.
nta kindi cyari gukoreka.
Asingekufa Yesu Kristo ya mpaka auawe.
Yesu ntiyari gushobora gupfa kugira yicwe.
Hakungekuwa kitu chochote kingekuwa bila Yesu kufa.
Yesu iyo adapfa nta kintu na kimwe cyari gushobora gupfa.
Wewe haungeitwa Mkristo na ule uzima wa milele haungekuwepo.
Wewe ntuba witwa umukristo, na burya bugingo budashira ntibwobayeho.
Haleluya.
Amina.
Pilato alipoona jinsi watu walisema mpaka auawe,
Pilato amaze kubona kumwe n'abantu babandanya bavuga ati ni ngombwa yicwe,
akachukua maji akanawa.
aca afata amazi arakaraba,
Maana kulikuwa mabishano pale.
kuko hari impari nyinshi cyane hari ati mbega tubarekurire nde,
Tumfungulie nani? Tumwache nani?
tureke nde?
Wale walisema ya Kwamba Yesu afunguliwe,
Bamwe bavuze ati Yesu arekurwe,
wakasema hapana, fungueni Baraba.
bavuze oya nimurekure Baraba.
Unaona?
Ati murabona,
Unaona kifo cha Yesu?
murabona urupfu rwa Yesu,
Maana unapoona Yesu jinsi alikufa
kuko umaze kubona ukungene Yesu yapfuye uratangara, uratangara cyane
unashangaa. Unashangaa sana. Kuteswa mwili wake kwa ajili yako tu.
kungene yaronswe amagorwa ku mubiri we kubera wewe, nta kindi, aremera umubiri we urababazwa.
Hakuna kingine. Kutesa mwili wake. Ni mtu wa elimu sana ya juu sana.
Yari umuntu afise ubwenge cyane rwose,
Lakini amejitoa mwanga tu.
ariko yari yitanze nk'umuco, yari yitanze nk'umuco
Amejitoa mwanga tu ili wewe upate ule uzima wa milele.
kugira wewe uronke buriya bugingo budashira.
Lakini unawezekana wewe aujue jinsi thamani yako ilivyo.
Ariko birashoboka wewe, birashoboka ntumenye agaciro k'iwawe,
Aujue thamani yako jinsi ilivyo mbele za macho ya Mungu.
birashoboka ntumenye agaciro k'iwawe imbere y'Imana.
Hiyo yote mchakato ulifanya kwa ajili ufikie siku ya leo ya Yesu kufa.
Biriya byose byahaciye kugira bisige uno munsi aho Yesu yapfuye.
Una thamani mbele za Mungu.
Urafise igiciro kinini imbere y'Imana
Katika viumbe vyote vya ulimwengu una thamani kubwa.
mu biremwa byose bya hano mw'isi, urafise igiciro kinini.
Haleluya.
Amina, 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 amina.
Bwana asifiwe. Tunaendelea na somo letu.
Turabandanya n'ikigwa cyacu,
Tusome Yohana.
tusome muri Yohana,
Tunasoma Yohana sura yake ya 3
tusoma Yohana igice cya 3
na mstari wake wa 16.
n'umurongo wa 16. Yohana igice cya 3 umurongo wa 16.
Mimi nataka wafie waanze kusoma sasa.
Jewe nkeneye abakobwa na bene batangure gusoma rero.
Wamama waanze kusoma sasa.
Abavyeyi mutangure gusoma.
Mtajua na nini kama msipojifunza hapa kanisani kwetu?
Murobimenya gute mutiyigishiriza hano mw'ishengero?
Mpaka hapa kanisani kwetu.
Hano nyene mw'ishengero iwacu.
Karibu kwa msomaji.
Murahawe ikaze basoma.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amina. Tusome Yohana igice cya 3 umurongo wa 16. Kuko urukundo Imana yakunze abari mw'isi arirwo rwatumye itanga umwana wayo w'ikinege, ngo umwizera wese ntazapfe rubi, ariko ahabwe ubugingo budashira.
Amen. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba ni upendo gani
Ni kuvuga ni urukundo nyabaki
ya mtu kumtoa mwanaye
umuntu kugira atange umwana wiwe,
afe tu.
umwana wiwe apfe.
Huu upendo unaulinganisha aje?
Uru ni urukundo. Urukundo rugereranya gute?
Upendo huo
Urwo rukundo
kumtoa tu, nenda ukafe huko tu,
gutanga umwana ati genda upfe, ni ibintu bitangaje,
ni mambo ya ajabu. Usipokaa makini kwa kumfuata Yesu vizuri,
ni ibintu bitangaje utitaye neza
utafanya kazi ya bure hapa duniani.
urokera akazi k'ubusa no mw'isi,
Utafanya kazi ya kujihangaisha bure.
urosanga uriko urihangayisa hano mw'isi gusa.
Amen. Upendo wa ajabu, upendo wa kutisha, wa kusema nenda tu, wende ufe tu, ili uweze kuokoa watoto wangu.
Urukundo rutangaje, urukundo ruteye ubwoba, urukundo rwo kuvuga ati genda, ati genda upfe, ati kugira ushobore gucungura abana banje.
Lakini wewe uko pale pale, uko pale pale.
Ariko wewe uri harya nyene, uri harya nyene.
Kama ni wizi unaiba, kama ni umalaya unafanya umalaya, kama ni kuua unaua, kama ni kutoa mamimba unatoa.
Nimba ari ubusuma ubandanya, nimba ari gusambana ubandanya usambana, nimba ari kwica ubandanya wica, nimba ari gukorora inda ubandanya ukorora inda.
Sasa wewe kama wewe, huu upendo huu unaulinganisha na nini?
None wewe nka wewe, urwo rukundo, urwo rukundo, urwo rukundo rugereranya n'iki?
Unaulinganisha na nani hapa duniani?
Urugereranya nande hano mw'isi?
Bwana asifiwe.
Amen, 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 amen.
Haleluya. Haleluya. Nimesema neno letu ni kufa,
Ndavuze ijambo ryacu ni gupfa, ni urupfu, ni urupfu.
ni mauti, ni kifo. Hiyo yote tunayosema hapa, tunachukua neno moja tu,
Ibyo byose tuvuga hano, dufata ijambo rimwe gusa.
utakaso wa moyo. Utakapokuwa mtakatifu wa moyo,
Umaye kwicungura ku mutima, umaze gupfa urozuka.
ukifa utafufuliwa. Huu mwili ninao hapa hautafufuka.
Uno mubiri mfise hano, uno mubiri ntuzozuka.
Nilikwambia utaoza.
Narakubwiye uzobora.
Wengi wameshakwenda, wameshaoza.
Benshi baza barapfuye kandi baza baraboze.
Sasa je, mimi
Hama nanje
Wafalme wameshaoza,
abami baza baraboze,
maraisi wameshaenda.
abakuru b'ibihugu baza barapfuye.
Sasa mimi ni nani?
None nanje jewe ndinde?
Ni nani?
Jewe ndinde?
Ni nani?
Mauti.
Urupfu.
Injili kama ilivyoandikwa na Yohana
Ijambo nk'uko ryanditswe na Yohana
inasema ya kwamba walio makaburini
rivuga yuko abantu bari mu mva
watasikia, watasikia sauti.
uti bazokumva, bazokumva ijwi.
Unadhani mwili ndio utasikia?
Wibaza yuko ari umubiri uroyumva ijwi?
Mwili wako hautasikia, utakuwa tayari umeshaoza.
Umubiri wawe nturoyumva iryo jwi, kuko umubiri wawe uzoba waramaze kubora.
Hiyo ile sauti itasikia mtu yule ambaye alifanya matendo mema ngali duniani.
Iryo jwi rizoyumva n'urya muntu yapfuye yarakoze ibyiza hano mw'isi.
Ni jambo ngumu sana, jambo ngumu sana tena sana.
Ni ijambo rigoye cyane, ijambo rigoye cyane kandi cyane.
Huu mwili uweze kubadilika tena awe mtu,
Buno mubiri kugira uhinduke cyane ubw'umuntu abe cyane ikiremwa
awe kiumbe cha kuishi milele na milele.
cyo kubaho ubugingo budashira ni ikintu kigoye.
Ni jambo ngumu sana. Wengi hawaamini, wengi hawakubali, lakini mwaminifu anakubali.
Abenshi ntibizera, abenshi ntibabyemera, ariko uwizera arabyemera,
Anakubali ya kwamba nitakufa na kifa nitafufuka.
arabyizera yuko azopfa, kandi ninapfa ndazi yuko nzozuka.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tunaendelea na somo letu.
Turabandanya n'icigwa cyacu,
Tusome Wakorinto wa kwanza.
dusome mu Bakorinto ba mbere,
Tumekuwa na hali ya kuona ufufuo sasa.
turabe ku bijanye n'izuka. Rero
Wakorinto wa kwanza 15:35, 45 hadi 48.
Abakorinto ba mbere,
Sura ya 15.
Abakorinto igice ca 15 no ku murongo wa 35 gushika ku 45. 35
48.
Wakorinto hadi 48, umurongo wa 45 gushika ku 48.
Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 45 hadi
35 mstari.
Yaani unasoma mstari wa 35 hadi 48.
35. Nitasoma katika jina la Yesu. Lakini labda mtu atasema, wafufuliwaje wafu? Nao huja kwa mwili gani?
Ndiyo.
36. Ewe mpumbavu, uipandayo
Au
ewe mpumbavu, uipandayo haikuiki isipokufa, haikuiki isipokufa. Nayo uipandayo hupandi mwili ule utakaokuwa, ila chembe tu, ikiwa ni ya ngano au nyingineyo. Lakini Mungu huipa mwili kama apendavyo, na kila mbegu mwili wake. Nyama yote si nyama moja, ila nyingine ni ya wanadamu, nyingine ya hayawani, nyingine ya ndege, na nyingine ya samaki. Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Kuna fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi na fahari nyingine ya nyota. Maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota. Kadhalika na kiama ya watu hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutokuharibika. Hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu. Hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho, ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia.
Huko. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Amen.
Amen.
Dusome Abakorinto ba mbere igice cya 15 umurongo 35 gushika 48. Ariko umuntu yobaza ati abapfuye bazurwa bate? Kandi baza bafise umubiri ki? Wa gipfu we, ico ubiba ntikimera kitabanje gupfa. Kandi ico ubiba ntubiba umutumba uzohaba, ariko ubiba akabuto uko kari, ari nk'ak'ingano canke akandi kose. Ariko Imana igaha umutumba nk'uko yagomvye, kandi akabuto kose igaha umutumba wako ukwako. Inyama zose si zimwe, iz'abantu ziri ukwazo, n'iz'ibikoko ziri ukwazo, n'iz'inyoni n'ibisiga ziri ukwazo, n'iz'ifi ziri ukwazo. Kandi hari imitumba yo kw'ijuru n'imitumba yo kw'isi, ariko ubwiza bw'iyo kw'ijuru buri ukwabwo, n'ubw'iyo kw'isi buri ukwabwo. Ubwiza bw'izuba buri ukwabwo, n'ubwiza bw'ukwezi buri ukwabwo, n'ubwiza bw'inyenyeri buri ukwabwo. Kandi inyenyeri ntinganya ubwiza na mugenzi wayo. N'ukuzuka kw'abapfuye ni nk'uko: abibwa ikibora hazurwa ikitabora, abibwa ikikengerwa hazurwa icubahiro, ic'icubahiro, abibwa ikinyantege nke hazurwa ic'inkomezi, abibwa umubiri w'inyama hazurwa umubiri w'impwemu. Asangwa hari umubiri w'inyama, hariho kandi n'uw'impwemu. Kandi uko niko handitswe ngo umuntu wa mbere Adamu yabaye ufise ubugingo, Adamu wo hanyuma yabaye impwemu itanga ubugingo. Ariko ic'impwemu sico kibanza, yamara ic'inyama nico kibanza, kigaherukirwa n'ic'impwemu. Umuntu wa mbere yandurutse mw'ivu n'umukungugu, umuntu wa kabiri yandurutse mw'ijuru. Nk'uko uwo mukungugu ari, niko n'ab'umukungugu bandi bari. Kandi nk'uko uw'ijuru ari, niko n'ab'ijuru abandi bari.
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Tumesoma marefu kidogo.
Twasomye ibintu birebire gatoya,
Nilitaka tusikilize
ndagombye twumvirize
hiyo barua ya Mtume Paulo
ubwo rwete umukozi w'Imana Pawulo ku Bakorinto ba mbere.
kwa Wakorintho wa kwanza. Barua hiyo ni ya kwanza kwa Wakorintho.
Ico cete ni iya mbere ku Bakorinto.
Korintho ilikuwa nje kama hapa.
Abikorinto hari hanze nka hano,
Palikuwa watu kama sisi, walikuwa wanaishi, lakini pale kulikuwa changamoto ya hali ya juu.
hari abantu nk'aha ari bari babayeho, ariko harya hariho ingorane cyane rwose,
Palikuwa dhambi ya umalaya sana,
hariho ibyaha, hariho ibyaha by'ubumaraya, hariho ibyaha
palikuwa dhambi ya kuchuna ngozi za watu
byo gukobora insato z'abantu.
pale Korintho.
Hajya muri Korinto
Ulikuwa mji kabisa unatatarisha,
cyari igisagara giteye ubwoba cyane.
maana watu wale wa pale walikuwa hawana uaminifu,
Abantu bahajya ntibari bafise ukwizera,
walikuwa watu wapo wapo tu, jinsi wengi walivyo leo.
bari abantu bari aho uko nyene, nk'uko benshi no munsi bameze.
Wanapoambiliwa maneno ya Mungu
Iyo mubwiwe amajambo y'Imana
wapo wapo, hawajali.
bari aho nyene uko nyene, nta na kimwe bibatera.
Ndio sababu akaandika hiyo andiko, maana walikuwa kabisa na mawasiwasi.
Nico gituma yaciye yandika ico candiko, kuko bari ngaho bafise ubwoba bwoba.
Kwanza amewaita wapumbavu.
Ubwa mbere yabise abapumbavu.
Mtu yoyote asiyoshika maneno ya Mungu tangu azaliwe yuko pale pale kwa Ukristo, lakini hajayashika.
Umuntu wese adafata amajambo y'Imana kuva avutse ari harya nyene, ariko ntarafata ayo majambo y'Imana.
Ndio sababu Paulo akawaita wapumbavu.
Nico gituma Pawulo yaciye abita abapumbavu.
Wako wapumbavu, hawana matumaini ya ufufuo.
Abapumbavu bariho, ntibafise ukwizera kw'ibijanye n'izuka.
Akaleta mfano wa mbegu,
Acazana akarorero k'imbuto,
akaleta mfano wa mbegu ya uwiki,
Atanga akarorero k'imbuto,
akaleta mfano wa ngano,
azana akarorero k'ingano,
akalinganisha na sisi wanadamu
aca abigereranya na twebwe abana b'abantu,
ya kwamba mbegu ya uwiki
yuko urwo rubuto,
unapopandwa hapa chini, hapa ardhi,
iyo uteye urwo rubuto hano mw'ivu,
hiyo mbegu, ile mbegu, ile chembe itafufuka
urwo rubuto, urwo rubuto uruteye ruzoduka,
na ile ganda inaoza.
kirya gisato kizobora.
Anawalinganisha, anawaonyesha ya kwamba nyinyi muko ile mbegu ya uwiki,
Yariko arabagereranya, ariko arabereka yuko mwebwe mumeze nk'iriya mbuto itamera.
muache upumbavu.
Mureke ubupumbavu.
Kama umepanda wewe uko mzima,
Nimba warateye wewe urakomeye, urozuka uri muzima.
utafufuka mzima tu. Akawaonyesha mambo mengi hapa, akaonyesha na fahari za mwezi,
Arabereka ibintu byinshi hano, akabereka abagereranya n'ukwezi,
akaonyesha na fahari ya jua.
arababwira ku bijanye n'izuba.
Jua na mwezi viko tofauti,
Izuba n'ukwezi biratandukanye,
yaani ni mambo magumu sana.
ni ukuvuga n'ibintu bigoye.
Huu mwili ndio ganda huu,
Buno mubiri uyu ni nk'urusato.
hiki kilio ndani yangu hiki ndio ile mbegu ambayo itafufuka.
Iki kiri indani muri jewe niyo ya mbuto twabwiwe izomera.
Ndio alitaka kuwaambia watu wa Korinto.
Niko yagomba kubwira aba Banyakorinto.
Na siku ya leo ni kwetu sisi.
Uno munsi ni kuri twebwe.
Baada ya kifo ni ufufuo,
Umuntu amaze gupfa arozuka.
na baada ya kufufuka ni uzima wa milele.
Umuntu amaze kuzuka azoronka ubugingo budashira.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tayari watu wanakufa,
Benshi abantu buwe barapfa,
wanaimba nyimbo, wanalia sana, wanahubiriwa mahubiri ya kwamba tumsindikize mwenzetu.
bararirimba indirimbo, bakarira cyane, tukabwirwa ubutumwa ngo tuherekeze mugenzi wacu.
Na anapokwenda huyu mtu hatujue kama yuko aje,
Niyo agiye iyo muntu ntituzi ukungene ameze,
lakini tunadhani ya kwamba fulani amekwenda, siku atafufuka.
ariko tubwirwa yuko ati naka yagiye arozuka,
Anaenda kufa mwili na roho.
agiye gupfa umubiri n'umutima.
Hiyo nione sana kwa sisi wa Kristo,
Aho turagabiswe cyane rwose twebwe abakristo, turagabiswe cyane rwose.
hiyo nione sana tena sana. Ufufuo hautafufuka tena mwili.
Umubiri nturozuka cyane.
Hiki kinayonisemesha hiki,
Iki kimvugisha iki izi mpwemu, izi mpwemu zimaye gutora, jewe aho ndagiye,
hii pumzi itakapochukuliwa inaenda, nabaki sasa yale matendo yangu yale ndio yatasababisha niwe mzima.
jewe mbasigaye rero birya bikorwa ndakoze, birya byatumye jewe mba muzima,
Yale matendo ninayoyatenda hapa duniani haitakufa, inabadilika nafsi mpya tena.
birya bikorwa nkora hano mw'isi ntibizopfa, birahinduka bikaba umuntu musha.
Unaona, ni jambo ngumu sana kwa macho ya kibinadamu, hauwezi ukakubali, unasema ni upuuzi, ni uongo tu.
Urabona, ni ibintu bigoye cyane ku maso y'umwana w'umuntu, ntushobora kubyemera, uvuga gusa ni nk'ibintu by'ububeshi, ni ububeshi gusa.
Lakini tizama, Mtume Yohana alipofungwa pale Patmos, alionyeshwa na Mungu mambo mengi sana pale,
Ariko raba Yohana amaze gufungwa ajya muri Patmos, yareretswe n'Imana ibintu byinshi,
na alikuwa wakati wa ziki, amefungwa kwa ajili ya hiyo neno la Mungu.
kandi cyari igihe giteye ubwoba. Yaboswe kubera rino jambo ry'Imana.
Hao ndio wale walipigwa wakateswa
Abo nibo bakubiswe barahura n'amarushwa kubera iki?
badala ya Yesu.
Kubera Yesu.
Lakini alipofungwa kule, Mungu tena akaja kwake, akaanza kumuonyesha maneno.
Ariko amaze gufungwa iyo, Imana iraza iwiwe, atangura kumwereka amajambo.
Ona jinsi mbinguni kulivyo.
Turabona mu ijuru ingene hameze.
Hata kwa sisi wengi wanaonyeshwa, wengi wanabebwa huko.
Na twebwe muri twebwe benshi barabereka, benshi barabatwagwa iyo.
Anasema ya kwamba usinirudishe tena,
Aramubwira ati ntunsubizeyo, reka ndigire hariya nyene, ngomba ndigire hariya nyene jewe.
mwache niende kule tu, nataka niende kule mimi. Anapoonyesha mwili wake hapa au udongo,
Maze kwereka umubiri we wuno w'ivu, agatangura kwiruka umubiri wiwe, ati urya si umubiri w'iwanjye, urya si umubiri w'iwanjye, nimundeke ngende hariya.
anaanza kuukimbia, aseme ule sio mwili wangu, ule sio mwili wangu ule. Kule tu. Nasikia nyimbo zinaimbwa kule, tena nyimbo nzuri sana.
Ndiko ndumva indirimbo zirimbwa hariya, indirimbo nziza.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina, amina, tukomere Imana amashyi.
Haleluya.
Amina.
Usiwe na wasiwasi kama watu wa Korinto, usiwe na mashaka.
Ntugire ubwoba, ntugire ubwoba nk'abantu b'i Korinto, ntugire ubwoba.
Baada ya kifo ni ufufuo.
Inyuma y'urupfu n'izuka.
Fanya bidii uweze kufufuliwa siku moja.
Gerageza, gerageza nawe uroshobore kuzuka, nturokore ibikorwa bye by'imfabusa.
Usifanye kazi ya bure, tunapita tu.
Twebwe ngaha turi nk'ingenzi, aha si iwacu, ni n'uburorero, ni nk'umuyaga gusa.
Hapa sio kwetu, ni mifano, ni upepo tu. Usitishwe sana.
Ntutege ubwoba ngo ndasice hano we enisi, abandi bazi barateye imbere, ariko ni isi gusa.
Ni dunia yetu, lakini ni dunia tu. Watu wanakufa kama vile kwetu Afrika.
Abantu bama bapfa hano nk'hariya muri Afurika nyene, kubera benshi bamaze gushika hano barataye ukwizera, barataye ukwizera.
Maana wengi walipofika hapa wameacha imani, wameacha imani. Hiyo ni kweli, ukubali usikubali.
Ivyo ni ivy'ukuri, Wemere ntiwemere.
Usikubali. Wengi wameacha imani.
Benshi barataye ukwizera.
Kwa nini?
Kubera iki?
Hapa kuko nini?
Kubera iki hano? Hari iki?
Ni hela tu.
Ni amahera gusa.
Udongo ni udongo, wingu ni wingu, nyumba ni nyumba.
Isi ni isi, ijuru ni ijuru, inzu ni inzu.
Cha ajabu ni nini?
Ni igiki gitangaje?
Tulitembea ndege ili kufika hapa.
Twaburiye indege kugira dushike hano.
Tulikuwa Afrika, tunaona ndege zile eti zimekwenda Ulaya hivi.
Twari muri Afurika, ubona indege ngo iriya, indege ziragiye hanze muri Amerika.
Tuliziona, tuliziona.
Twahora tuzibona, twahora tuzibona.
Na tulipofika hapa tukasema ndio hapa ama hatujafika, mbona pana udongo?
Tumaze gushika hano tuvuze ngo ni hano canke ntiturashika, mbona ko hari ivu.
Sasa tofauti ni nini?
None itandukaniro ni iryahe?
Ambapo uchanganyikiwe na akili yako ichanganyikiwe, kuna nini?
Itandukaniro ni iryahe kugira ute ubwenge? Hari iki?
Simama kwa imani mmoja uweze kufufuliwa.
Hagarara, hagarara mu kwizera umunsi umwe, kugira umunsi umwe ushobore kuzuka.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amina, amina. Amina, amina.
Tunaendelea kidogo.
Turabandanya gatoyi.
Na jina lake ile nyota yaitwa Pankanga. Theluthi ya maji ikiwa pakanga, na wanadamu wengi wakafa kwa maji hayo, kwa kuwa yalitiwa uchungu. Amen.
Amen. Dusome Ivyahishuriwe Yohana igice c'umunani ku murongo 11. Iyo nyenyeri yitwa Mururazi, ikigira gatatu c'amazi gihinduka Mururazi. Abantu benshi bicwa n'ayo mazi kuko yarurishijwe. Amina.
Haleluya.
Amina, amina.
Amen. Soma kwanza Marko.
Ati tusome kwanza muri Mariko.
Marko 15:33.
Mariko 15 umurongo 33. Mariko 15 umurongo wa 33. Umurongo 33. Reka nsome mu Kirundi, ubundi arasoma mu Giswahili. Urupfu rwa Yesu. Maze isaha 6 zishitse, ubwira kabiri bukorana mu gihugu cose, bushitsa kw'isaha y'icenda. Niendelee. Kw'isaha y'icenda. Kw'isaha y'icenda Yesu asemerera n'ijwi rirenga ati: Eloi, Eloi, lama sabakitani? Risobanurwa ngo: Mana yanje, Mana yanje, ni iki kikumpebesheje? Maze bamwe mu bahahagaze bavyumvise baravuga bati: Batumve, ahamagaye Eliya. Umwe arirukanga yabira sipongo ayuzuza inkarisha, ayirungikisha irenga, arayimusomesha ati: Hinge turabe ko Eliya yoza kumubambura. Amina.
Marko sura ya 15 mstari wa 33. Na ilipokuwa saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, Eloi, Eloi, lama sabaktani? Maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliosimama pale walisema, tazama, anamuita Eliya. Na mmoja akaenda mbio akajaza sifongo siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha, akasema, acheni na tuone kwamba Eliya anakuja kumteremsha. Naye Yesu akatoa sauti kuu, akakata roho. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Haleluya.
Amina, amina.
Huyu ni Yesu tu.
Uyo ni Yesu gusa.
Ni yeye huyu tu.
Ni Yesu gusa.
Maana kusumbuliwa, kifo cha Yesu, nilikwambia hivi, teme yetu ni kufa.
Kuko guhura n'ibibazo, urupfu rwa Yesu Kristo, ndakubwiye yuko icigwa cacu no munsi ni gupfa.
Teme yetu ni kufa, na baada ya kufa ni ufufuo.
Ni gupfa ino munsi icigwa cacu. Inyuma y'urupfu n'izuka.
Nikasema ya kwamba mbegu ya uwiki ni mwili wako.
Cavuga yuko imbuto yani itamera ni umubiri wawe.
Utakapokufa wewe unazikwa,
Niyo wamara kuvuga hamba
chembe inatoka,
rero urocumera,
nafsi yako inatoka
urya mutima wawe ucuvayo.
kwa ajili ya yale matendo yako ulikuwa ukitenda hapa duniani.
Kubera iki? Bijya bikorwa byawe wahora ukora hano mw'isi ntibiropfa uko nyene, uzobaho ubugingo budashira.
Hautakufa bure, utaishi milele na milele. Tunapoona hapo Yesu wanamkokota, wanampiga, wakamletea ziki ili anywe,
Mu gihe tumaze kubona ngaho Yesu bariko baramukwega, bamukubita, baramuzanira sipoko kugira anywe, ariko ntiyanyoye, yaranse.
lakini hakunywa, alikataa. Ni kipindi kigumu sana kwa mwanadamu.
Ni ikintu kigoye cyane ku mwana w'umuntu.
Niliona nirudie kwanza nyuma,
Ndabonye kwanza maheshi biri inyuma gatoya, ndakwereke ukungene urupfu twebwe rudushikira abana b'abantu, ukungene abantu bahura n'ibibazo kubera urupfu.
nikuonyeshe jinsi kifo kinapotufikia sisi wanadamu, jinsi watu wanateswa na kifo. Wengi wanaongea mambo mengi,
Benshi baravuga amajambo menshi bakava mu kwizera kubera urupfu rurateye ubwoba.
wanatoka kwenye imani, kwani kifo kinatisha, kinaumiza mwili.
Urupfu rurababaza umubiri.
Kijana wangu alikufa mimi pale kambini.
Jewe umwana wanje yarapfuye, jewe ajya mu nkambi.
Maana ndugu yangu, napokuambia kifo
Ati bagenzi ko ndababwira urupfu ni ibintu biteye ubwoba.
ni mambo yanatisha. Niliona kama mimi sio mimi,
Jewe hasi siho ndibona nk'uko umenga si jewe, ariko abantu b'Imana ntibahora bareka umuntu, barakwegera, bakakwigisha, bakagusengera.
lakini watu wa Mungu hawaachilie mtu. Wanakusogelea, wanakufunza, wanakuombea. Ndugu yangu, unapopata kifo, kama hujaacha imani, useme Mungu yuko pamoja nami, useme Mungu yuko pamoja nami.
Mugenzi wanje, umaze guhura n'urupfu, nimba utarata ukwizera, uvuga Imana iri kumwe nawe, uvuga Imana iri kumwe nanje, kuko urupfu ruje
Maana kinapokuja kabisa, ewa ambaye na kufikia.
kweli kabisa umwe mbi atagusikiye.
Ndivyo Yesu alikuwa anapigwa, wanamkokota, wanamtemea mate.
Niko na Yesu yari ameze, ariko arakubitwa, bamukogota, bamucirako amate.
Najua wanawake walifika pale, wanasema tunakupenda Bwana wetu, kunywa hata maji.
Ndazi abakenyezi barasitse hajya bamubwira turagukunda, ati nupfuma umwana amazi, abarabuku ababwira ati jewe ntimundirire,
Anawaangalia hivi, anasema hivi, msinililie mimi, jililie nyinyi wenyewe na watoto wenu,
nimwiririre mwebwe n'abana banyu.
mnaofanya mti mbichi
Ibyo mukorera igiti kibisi, mukorera igiti kibisi nk'uko, none namwe ibiti vyumye biromera gute?
namna hii, nyinyi miti mikavu itakuwaje? Ni jambo ngumu sana, ni jambo ngumu sana kwa mwanadamu.
Ni ikintu kigoye cyane, ni ikintu kigoye cyane ku mwana w'umuntu iyo bimushikiye.
Kinapomfikia hata jaribu ndogo tu,
Igeragezwa ritoyi gusa,
unaona wengi wameacha imani, wengi wameacha imani kabisa.
ucubona benshi kweri bataye ukwizera, benshi bagata ukwizera kabisa,
Hata kusemesha mwenzake, hata semesha mwenzake, amekuwa yule yule tu, amenisema hiki, amekusema nini cha ajabu ambao kinashinda kifo cha Yesu, kuja kufa kwa ajili ya ulimwengu mzima.
no kuvugisha mugenzi we ntarashobora yana caba nyene nkuko nyene. Ati yamvuze iki? Yakuvuze ko ikintu nyabaki, ikintu nyabaki gisumba urupfu rwa Yesu. Yesu yaje gupfa ngaha kubera isi yose icunguka.
Bwana asifiwe.
Amen, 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 amen.
Haleluya. Nilitaka nikwambie ujue kwa mateso yako hautafika mbinguni usipojaribiwa.
Ndagomba ndakubwire umenye yuko amagorwa yariho. Nturosika mw'ijuru utageragezwa.
Katika dunia hii unasikia yeye anasema hivi, nimepata hiki, nimejaribiwa hiki, ni mengi tu, lakini tusiachane na imani.
Muri ino si urumva uyavuga ibi, ati ndaronse ibi, ndageragezwa uku, ni byinshi gusa, ariko ntitutukwizera.
Yesu aliangalia watu mpaka dakika za mwisho, alisema ya kwamba Baba uwasamehe, Baba uwasamehe, hawajui watendalo.
Yesu yararavye abantu no mu minota ya nyuma yaravuze yuko ati papa bagirire imbabazi, ati papa bagirire imbabazi, kuko ntibamenye ibyo bakora.
Akakata roho.
Aca aracikana.
Haleluya.
Amina, amina.
Tuna safari ngumu, tena ngumu sana, kufika mbinguni ni jambo ngumu, ndugu yangu.
Dufise urugendo rugoye kandi rugoye cyane. Gushika mw'ijuru ni ikintu kigoye mugenzi wawe.
Utajaribiwa, utasingiziwa, utachukiwa na watu, lakini wewe simama imara, haikuanzia kwako.
Murogeragezwa, murobesherwa, abantu benshi barokwanga, ariko wewe hagarara ushikame, hagarara kuko ntivyatanguriye iwawe, kuko n'abigishwa barageragezwa, bararonse magorwa menshi cyane, benshi barapfuye, abandi baraturiwe,
Hata mitume walijaribiwa, walipata mateso mengi tu. Wengi walikufa na moto, wakawekwa kwenye mafuta, wakakatwa na misumeno kwa ajili ya Yesu tu.
babasirako ibitoro, abandi bacibwa n'imisumeno kubera iki? Kubera Yesu.
Sasa wewe ni nani?
None wewe nawe, wewe urinde, jewe ndinde?
Mimi ni nani? Jaribu ipo pale pale, ipo pale pale, haitaacha.
Amageragezwa yari harya nyene, amageragezwa yari harya nyene, amageragezwa ntiyazoreka.
Ni kipimo cha imani yako, simama tu.
Ni igipimo cyo kwizera kwawe, hagarara gusa.
Haleluya.
Amen, amen.
Nataka nimalize na hata somo moja tu.
Ngomba mperaheze. Ati hari ikigwa kimwe gusa ndetse
Tuone Wakolosai
turabe mu Bakolosayi
sura yake ya 2
igice cya 2
Mstari wake wa 12
Umurongo wa 12
mwisho 15.
gushika kuri 15. Wakolosai sura ya pili.
Wakolosai sura ya 2 mstari wa 12. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuitutilia ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo. Amina.
Amina. Tusome Abakolosayi igice ca kabiri ku murongo wa 12. Kuko mwabambanywe nawe mwibatizwa, niho kandi mwazuranywe nawe kubwo kwizera ubushobozi bw'Imana yamuzuye mu bapfuye. Kandi hamwe mwari mugipfuye mwishwe n'ibicumuro byanyu n'ukudakebwa kw'imibiri yanyu, yabagiranye bazima nawe imaze kuduharira ibicumuro byacu byose, ihanaguye n'icete kitwagiriza kirimo amabwirizwa caduhama, igikura hagati yacu nayo, ikibamba ku musaraba. Amina.
Haleluya.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Haleluya.
Amina, amina.
Barua ya Mtume Paulo kwa Wakolosai
Kino cete ca Pawulo ku Bakolosayi
inasema habari za ufufuo,
ivuga ku bijanye n'izuka,
ya kwamba sisi tulibatizwa pamoja naye, tukafufuka pamoja naye.
yuko twebwe twabatizwanye nawe, tuzukana nawe.
Yale dhambi zetu zote zimegogomezwa pale,
Ni ukuvuga ibyaha byacu byose byaciye bisigara hariya, tuza tuba abantu basha.
tukawa watu wapya. Haleluya.
Amina, amina.
Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Nataka nikwambie siku ya leo
Ngomba ndakubwira uno munsi,
tunasherekea
ino munsi
ufufuo wa Yesu Kristo.
duhimbaza izuka rya Yesu Kristo.
Yesu alikuja kwa ajili yetu,
Yesu yaje hano kubera twebwe.
akafa kwa ajili yetu.
Yesu apfa kubera twebwe.
Sasa ni wajibu wetu sasa,
Rero ni twebwe
wajibu wetu sasa sisi kutafakari maneno
rero kwiraba, kwiyumvira amajambo,
ya kwamba nitakufa,
kwiyumvira yuko turopfa kweli kabisa nzozuka.
nitafufuka kweli. Wewe mwenyewe ni shahidi wa maisha yako.
Wewe wenyene uri shahidi y'ubuzima bwawe, ati mbega jewe ndozuka no kuza kuba muzima tena.
Nitafufuka mimi kabisa na kwenda kuwa mzima tena. Haleluya.
Amina, amina.
Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Jamani,
Bagenzi, iri jambo ry'izuka
neno hili la ufufuo ukilitafakari vizuri utapata jibu tu.
uryiyumviriye neza uzoronka inyishu.
Utachukua ule mfano wa mbegu.
Uzofata karya karorero ka rurya rubuto.
Sisi wote ni walimaji.
Twebwe twese ngaha turabarimyi.
Unapochukua mbegu unaipanda,
Ufashe urubuto ukayitera,
mvua isiponyesha unasema ya kwamba nimechoka bure jamani, mwaka huu jamani, nimegharamia pesa zangu nyingi tu, lakini mvua imekataa jamani, nitafanya nini?
imvura itaguye uvuga yuko kweli kabisa ndaruhiye ubusa uyu mwaka uyu, kweli kabisa ndakoresheje amahera menshi, ariko imvura yanse kugwa. Bagenzi, nzokora iki?
Utakuwa na maombi tu. Mungu nyesha mvua, Mungu itakaponyesha utaamuka asubuhi na mapema, unafika shambani, unatembea shambani, unaangalia jamani, umoja unaanza kunani, vinaanza.
Urobandanya gusenga uvuga Mana ati gwisa imvura igwe. Imvura iguye urovyuka mu gitondo ca kare ushika ku murima, utembera tembera mu ndimo uraba bagenzi, bimwe bimwe biratanguye Ibindi bitatanguye byatanguye.
Kama umeacha mume wako nyumbani, ama kama ni mume ametangulia shambani, atafika pale mama fulani, jamani ni hatari.
Nimba wasize umugabo wawe muhira, naho nimba ari umugabo yatanguye hariya mu murima, arosikare nyine wa ati ni ingorane.
Mungu ni wa ajabu.
Imana ni igitangaza.
Ili mvua ilikonyesha tu, nimefika shambani nikapendezwa na shamba langu.
Imvura iguye gusa ndashitse mu ndimo, ndanezerejwe n'indimo yanjye.
Haleluya.
Amen, amen.
Ndio sisi wanadamu, sisi tutapandwa siku moja kwenye udongo.
Ni twebwe rero abana b'abantu, twebwe turoterwa umunsi umwe, turoterwa mu ivu.
Tutakapopandwa kwenye udongo, chembe ile, chembe ile, vile nilikwenda kuvifanya mimi vitasababisha mimi nifufuke.
Tumaze guterwa mu ivu, ati urubuto biriya by'indani, biriya jewe ndakoze, biriya ndakoze biratuma jewe nizo nkomezi zo kuzuka.
Ndio nguvu ya kufufuka. Hivyo tu, hakuna dawa nyingine eti nitakwenda nikitembea nifike mbinguni.
Nivyo gusa, nta wundi muti, nta wundi muti ngo jewe nzogenda natambuka nshike mw'ijuru udapfuye, ntuhendwe.
Usipokufa usidanganyike. Ndio maana Paulo aliita watu wa Korintho wapumbavu,
Nico gituma Pawulo yise abantu b'i Korinto ngo n'abapfapfa, nta kwizera bafise.
hawana imani. Utafufuka tu.
Urozuka uko nyene.
Wewe kubali kuonewa,
Wewe wemere gusa bakubona uko, wemere ubeshegwe, wemere byose, wewe nturi uwa mbere.
kubali kuzingiziwa, kubali yote tu. Wewe sio wa kwanza. Haleluya.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Nataka nimalize.
Ngomba mperaheze.
Bwana ametusaidia.
Imana yadufashije.
Naomba tusimame.
Nsabe, reka ndabasabe duhaguruke, reka ndabasabe duhaguruke, n'abakozi b'Imana muhaguruke.
Naomba tusimame. Na wachungaji wasimame. Ule wimbo wa mwamba uliopasuka,
Rurya ruririmbo rw'urutare rwamenetse, umuntu arumenya,
mwenye anaufahamu, tungeomba tuuimbe.
ndari kusaba tururirimbe.
Kama uko kwenye namba gani?
Ati sinzi inamba ruriko,
110.
ndibaza ko ari inamba 110, urutare rwasenyutse.
Mwamba uliopasuka. Baada ya hapo
Inyuma yaho
wachungaji wanaomba.
abakozi b'Imana baraza gusenga,
Wanaombea watu mvua ya mbinguni inyeshe.
baraza gusengera abantu kugira imvura yo mw'ijuru igwe,
Mungu afunue watu akili.
Imana yugurure ubwenge abantu,
Mungu atie watu imani kamilifu
Imana ishyiremwo mu bantu ukwizera gukwiye
ya kujua ya kwamba siku moja tuweze kufufuliwa na sisi.
iyo kumenya yuko umunsi umwe natwe turozuka kugira tuze kuba mu bugingo budashira, kuko benshi barahari gusa ata kwizera bafise nk'uko.
Twende kuishi milele na milele. Maana wengi wanakaa tu bila imani hilo kabisa. Tuimbe wimbo huo.
Turirimba urwo ruririmbo.
Mwamba uliopasuka ndani
Itokayo damu yako iwe dawa ya kuponya. Roho yangu na ubaya, iwe dawa ya kuponya. Roho yangu na ubaya, kazi ya mikono yako haiwezi kuokoa, hata ningelia sana na kutenda kazi nyingi, singeweza kuokoka. Peke yako Mwokozi, singeweza kuokoka. Peke yako Mwokozi, ndani yangu sina kitu, naushika msalaba, ujimimi univike, sina nguvu nichukue, ni mchafu unioshe, wewe u Mwokozi wangu, ni mchafu unioshe, wewe u Mwokozi wangu, kwa maisha yangu yote, hata ningetoa roho, hata saa ya kuitwa,
Basi
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumetoa muda kumwomba Mungu kwa ajili ya somo ya leo.
Tuhawe umwanya wo gusenga ku bijanye na kino cigwa c'uno munsi.
Na sisi leo tumefundishwa sisi.
Twebwe nitwe twigishijwe.
Labda kuna lile ambalo limekugusa moyoni mwako ya pekee.
Birashoboka hakaba hariho ikintu coba cakukozeko mu mutima wiwawe.
Uje ulikiri mbele za Mungu wako hapa.
Usike hano uryemeze hano imbere y'Imana.
Fanya hatua.
Ufate intambwe.
Ufeze shetani
Umaramaze Satani.
kama hukufika.
Nimba uriho urahawe ikaze.
Kama sisi tunajua tuko watakatifu mbele za Mungu, hata tuombe Mungu kwa hiyo imani, tunaambia kwamba tuwe na imani kwamba tutafufuka tena.
Nimba twese ngaha twemeza yuko turaberanda, reka dusenge ko tuba tumenya yuko umunsi w'izuka twese uko tuzozuka.
Lazima ubadilike, lazima ubadilike. Lazima ubadilike, lazima ubadilike. Ubadilike, lazima ubadilike. Lazima ubadilike, lazima ubadilike. Kumuona Yesu, lazima ubadilike. Lazima ubadilike, lazima ubadilike. Ingeso zawe, hindura ingeso zawe. Hindura ingeso zawe, hindura ingeso zawe. Ingeso zawe, hindura ingeso zawe. Hindura ingeso zawe, hindura ingeso zawe. Lazima ubadilike, lazima ubadilike. Lazima ubadilike, lazima ubadilike. Ubadilike, lazima ubadilike. Lazima ubadilike, lazima ubadilike. Ukitaka kwenda mbinguni, lazima ubadilike. Lazima ubadilike, lazima ubadilike. Badilika, ubadilike, lazima ubadilike. Lazima ubadilike, lazima ubadilike. Ubadilike, lazima ubadilike. Lazima ubadilike, lazima ubadilike. Ubadilike, lazima ubadilike. Lazima ubadilike, lazima ubadilike.
Wache mabaya ukatende mema.
Lazima mabaya ukatende mema.
Wache mabaya yako ukatende mema.
Uache mabaya ukatende mema.
Basi tuombe kwa hawa ambao wamesikia kuwa mbele za Mungu, kwa ambao mlileta mbele za Mungu, Mungu awasamehe.
Reka dusengere abantu baze imbere y'Imana, Imana ibagirire imbabazi.
Na sisi ambao tunasema mahubiri makanisa, tutaomba pia kwa pamoja kusema kwamba Mungu atuongezee nguvu na juhudi kupitia kutafuta Mungu.
Abasigaye mw'isengero turaza gusengera hamwe kugira Imana itwongere inkomezi mu kurondera Imana,
Kuacha mabaya, mabaya ndio dhambi
kugira tureke ibibi, kuko ibibi nico caha kandi nirwo rupfu.
na ndio kifo. Hakuna mwingine wa kifo. Pasaka yeye ni tufanye juu ya kifo. Hakuna mwingine wa kifo.
Nta wundi muntu w'urupfu.
Kifo ni dhambi.
Urupfu ni icaha.
Ukiacha dhambi hakuna shida ya kufa.
Uretse ibyaha nta ngorane ku bijanye n'urupfu.
Hata unakufa mwili kiroho uko mzima ni furaha tu.
Woshobora gupfa umubiri ariko mpwemu yawe akaba ari muzima.
Basi tuombe Mungu kwa hilo.
Reka.
Dusenge Imana.
Baba yetu wa mbinguni,
Asante Mungu Baba,
Asante Yesu.
Mungu Jehova,
unishima patakatifu,
Mbele zako Bwana wetu.
Mungu mwenye haki, kweli,
tunasifu
Baba uje
Mungu wa upendo mwingi Baba, upendo, upendo ambao
Baba utuhurumie.
Amajambo yawe
hauna kiasi,
Tushimie cyane
ijambo
upendo wa ajabu. Unaosema kwamba upendo wa juu ya bahari, ambao juu ya baharini, Mungu wetu ndio upendo wako.
Turashimye Ndagushimiye mbere hamwe
Asante kwa siku ya leo kutufundisha neno lako,
kandi
wera Yesu wetu.
neno lako umetuonya, umetushauri kwamba kifo kimekuwa pale pale kwa ya dhambi, lakini kifo hakika dhambi.
Mwami akira yawe
Bwana Yesu anasema ya siku ya leo imekimbia, sababu Yesu amepata uzima, amesema atakayekuamini hatakufa tena, bali atapata uzima milele milele.
Mana nzima nyagasani imbabazi twese Yesu hanyuma ishengero ryawe Mana nzima Uje Yesu rehema,
Mungu wetu, tunaona hawa watu wawili wako mbele zako, ona kila mikono mbele zako Mungu. Kuna watu ambao wameelewa Baba, wako na watoto, wako na wajukuu, wako na familia, wako na majirani, wako na mikono, wako na macho, wako na masikio, wako na mikono, wako na Bwana ndani Yesu, wawasamehe Bwana, wawasafi Bwana, na warehemu ni wadhambi, na wapate kuamini kwa msalaba wewe Yesu.
atari wowe turasabye amaraso yawe y'igiciro, y'amaraso yawe atabagira, y'amaraso yawe yeza, yongere yunguke babiri, y'amaraso yawe avuye ku musaraba, y'amaraso yawe atuma Mana umutima wuzura ibyaha kw'ijuru, yongere yururuke, yongere oh
Asante Yesu kwa kutoa uzima Bwana. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu chako, asante Yesu kwa kifo chako, kutupa uzima Bwana, kutupa amani Yesu. Tunasema asante sana.
leo Bwana, yongere ishengero ryawe.
Haleluya Bwana, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Urakoze Yesu, turagushima,
Tuko mbele zako Bwana, tuko mbele zako Yesu, tuko mbele zako Bwana, tunasema asante tu sababu Yesu Kristo, sababu yetu Bwana, kuishana kwetu na wasikuamini utahukumiwa, wasikuamini utahukumiwa Baba.
turazi yuko uri Imana iharira kandi ntiyibagira. Haleluya, hariho uribagira, uribagira,
Asante Yesu,
Imana Haleluya, Imana iharira
asante Yesu. Mungu atukuzwe na Yesu.
Haleluya.
kandi igaharira.
Amashimwe ni ayawe Yesu.
Na mama aliye hapa, mama aliye hapa,
Urakoze Mwami.
Turagushima,
Haleluya.
baba aliye hapa, kijana aliye hapa,
izina ryawe ryubahwe Mana nzima, uvugwa
Yesu, Yesu.
mtoto msichana mkono wetu,
kandi kuharira
Oh, haleluya.
watoto wetu wadogo, Mungu
kandi
Tuharire Mwami.
wetu, sote katika mikononi
haleluya.
Haleluya.
mwako. Mungu unatujua, unatupenda
Yesu. Urakoze
Mana nzima,
Baba.
Yesu.
Kufika siku ya leo ni ishara kubwa Baba.
uri Imana
Urakoze.
Haupendi sisi tuangamie,
Urakoze Mwami.
waturemye kandi ukagomba yuko tuba abagenzi
haupendi sisi tupotee Yesu. Ndio maana tuko hai siku ya leo Baba. Ni wangapi wamekufa siku ya leo? Ni wangapi
Haleluya Yesu.
yuko tugendera mu byagezwe byawe, ukagomba yuko tugendera mu byawe.
wamekufa siku ya leo kwa uhai Mungu? Ni wangapi Baba? Ni wangapi? Ni wangapi? Ni wangapi leo hawapo? Ni wangapi watu wafahari sana?
Haleluya.
Ni wangapi?
Yesu.
Lakini sisi umeturehemea Baba, umeturehemea Yesu.
Ni benshi Mwami. Ni benshi Yesu.
Gira imbabazi ishengero ryawe, uduhe Yesu kwama twirinda kuvuga ibitabereye, kwizera ibitabereye,
Tuonywe, tuonywe, tushauriwe, tuonyeshe njia kule mbinguni, kwani kumwamini Yesu ni kwa dhambi tu Baba, kwa
Tuwiyerekane Yesu Kristo.
kuraba ibitabereye,
dhambi mauti,
Tuwiyerekane
gukora ibitabereye.
kusema dhambi ni mauti, kifo ni mauti, kifo ni mauti,
Mana nzima,
Haleluya.
dhambi ni mauti, lakini tukache dhambi
twibuke ubuzima bw'ishengero ryawe, twibuke
Urakoze Yesu.
Yesu na uzima milele ndani yako
kwikubitiro Mana
Urakoze
Baba.
twakubakuye.
Papa.
Asante Yesu, asante siku ya leo, na asante Yesu, tunashukuru sana kwa sababu
Byawe ibihe bidashira. Yesu.
Shima Yesu,
unatupenda, haupendi sisi tuangamie, Mungu wetu haupendi tuangamie, tusiangamie tukifa ni mauti pekee tu Baba Mungu tu, lakini Yesu upendo wako ni kwamba hupendi sisi tuangamie, tupate uzima milele.
uri Imana y'ubushobozi, habwa icyubahiro. Urakoze Mana nzima,
Tubarikiwe, ubariki Yesu, ubarikiwe Bwana, kwa sababu unatujali na tunafika katika mbalimbali. Barikiwe Bwana hata katika nyimbo tumeimba siku ya leo Bwana Yesu, umekuwa ukitoa ushuhuda kwetu mwingi.
habwa icyubahiro Mana nzima, turagushima,
Asante Yesu sana, asante Yesu kwa yote ambayo tutendea.
Amen. Shimwa Papa. Shimwa Yesu.
Amen.
Shimwa Yesu.
Amen.
Shimwa Yesu.
Sifa ni zako kwa sababu unatupenda, unatupenda sana.
Shimwa Mwami. Haleluya. Unatupenda Mwami.
Barikiwe Yesu kwa sababu unatujali.
Yesu, shimwa.
Asante kwa sababu uko mwema.
Shimwa Yesu, shimwa Papa, shimwa ndiho. Amashimwe na yawe. Haleluya. Amen.
Asante Baba yetu mtakatifu watakatifu, uwe peke waona jinsi watu wako wamekuwa mahali hapa.
Urakoze Yesu, urakoze Papa. Icyubahiro ni cyawe.
Kipindi waliposikia neno walilifuata kwa makini, wakajua ya kwamba tayari ulikuja kuteseka kwa ajili ya wao,
Yes, habwa icyubahiro Mana nzima, izina ryawe
Amen.
na kwa hiyo e Bwana ulikuja kuwakomboa katika dhambi.
ryubahwe Mana nzima, icyubahiro ni icyawe Yesu.
Lakini kipindi wakingali hapa duniani, wanajua ya kwamba tayari yule mwovu shetani
Urakoze Yesu, urakoze Papa, urakoze
Haleluya.
anawawindawinda, na kwa hiyo ndio maana wanakuja kwako Bwana, ili yale yote ambayo yanaenda kombo na mapenzi yako wewe peke upate
Ibyaremwe byose ngo byaremwe kubw'ubushobozi bwawe, byaremwe nawe.
Uticaye ku ntebe y'imbabazi Mwami, ugirira neza abo watoranije, reka benshi Yesu, nukuri shishikare kuroba nk'uko watumye Petero na Yakobo ukabarira ati nzobagira abarobyi b'abantu.
kuwasamehe. Wewe peke wajua siri zinazolala ndani ya mioyo yao tusiozijua sisi wanadamu, lakini peke yako wewe wazijua, na kwa hiyo wanakuja mbele zako ili wazitubu na mara moja upate kuwasamehe. Ee Bwana, wasamehe katika mkono wako ulio damu, na nina hakika ya kwamba utawarudilia, nina hakika ya kwamba Utawasamehe kwa yale yote magumu, madhaifu ambayo yanayowasumbua.
Uyu munsi Mwami ukora ibikomeye, ndakwinginze gushishikare kuroba kuko ibikomeye Mana. Shimwa Papa, shimwa Jehova, shimwa Mwami w'abami, shimwa gitandara gitangaje.
E Bwana, yakomeshe, yawe na ushindi katika jina la Yesu.
Haleluya, amashimwe ni ayawe ibihe bidashira.
Jina la Yesu lipate kuwa mshindi kwao. Kama ni matatizo ya magonjwa yanayowasumbua pia tunayakomesha katika jina la Yesu Kristo. Nina uhakika ya kwamba hakuna magonjwa yasiyotibika mbele zako.
Amen. Yesu ukize, abarwaye, ukize Yesu Kristo, ukize Mwami w'abami.
Hata magonjwa yote yanayowasumbua yakome katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Watokapo mahali hapa, watoke na nguvu zako za ushindi.
Amen.
Asante kwa sababu unatenda hilo, na nina uhakika ya kwamba sisi ni waombezi tu, bali wa kutenda na wa kujibu ni wewe.
Urakoze Yesu, ni wewe ukora Mana byose ni mu izina ryawe rya Yesu Kristo Mwami.
Asante kwa sababu utakutana na wana, utawakingia, ni katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Cyane rwose.
Asante Yesu kwa kuwa umwema. Asante.
Mambo ambayo sio machache.
Tuza kumvisa amajambo atari make.
Kwa hiyo tunataka tutoe sadaka.
Rero kuri ibyo tugomba dushikane.
Tumesikia kwamba kifo ni kitu ambacho huwa kinafikia mtu bila kujiandaa.
Twumvise yuko urupfu ari ikintu cyama gishikira umuntu atiteguye.
Kwa hiyo nafikiri umeweza kupata kile Mungu alichokiandaa kwa ajili yako.
Rero kuri ibyo ndibaza yuko wakiye kirya kintu Imana yari yaguteguriye.
Kwa hiyo ngoja tuombe waimbaji wa Mwangaza kwa ajili ya wimbo mmoja, lakini tutakuwa tayari kwa ajili ya sadaka.
Rero kuri ibyo reka dusabe abaririmbyi b'ikorale ba Mwangaza baririmba ururirimbo rumwe, natwe tuze kubandanya dushikanira Imana.
Kwa wale wageni tutaweka sadaka hapa.
Kuri barya bashitsi dushyiraho ishikana,
Hapa tutaweka kikumi, moja ya kumi, na hapa ni kwa ajili ya jengo letu.
hano dushyiraho ica cumi,
Karibu.
aha naho ni ku bijanye n'inyubako yacu. Murabe kaze.
Mungu yu mwema, kwani
Atafaidika.
yu mwema kwa kila jambo, kila mwaminiye atafaidika.
Kwa kila jambo, kila mwaminiye atafaidika.
Mungu yu mwema kwa kila jambo, kila mwaminiye atafaidika.
Kwa kila jambo, kila mwaminiye atafaidika.
Mungu yu mwema kwa kila jambo, kila mwaminiye atafaidika.
Kwa kila jambo, kila mwaminiye atafaidika.
Siku ile ya mwisho, Bwana Yesu akirudi, walio wengi watabaki. Kila itakavyokuwa siku ile ya mwisho, Bwana Yesu akirudi, walio wengi watabaki. Baada ya kuondoka, ndipo bwana harusi alipofika, akaenda nao wenye busara, mlango ukafungwa. Baada ya hao kuondoka, ndipo bwana harusi alipofika, akaenda nao wenye busara, mlango ukafungwa. Ndivyo itakavyokuwa siku ile ya mwisho, Bwana Yesu akirudi, walio wengi watabaki. Ndivyo itakavyokuwa siku ile ya mwisho, Bwana Yesu akirudi, walio wengi watabaki. Itakuwa ni kilio, kilio cha kusaga meno watakaobaki watahuzunika sana. Itakuwa ni kilio, kilio cha kusaga meno watakaobaki